Hivyo tutazame mazingira kwa Afrika zaidi. Kiungo tumezungumzia huko Misri kwa Arabu, lakini pia ulishawahi kuniambia hata Nigeria pia walikuwa na hiyo eneo.
Yeah, Nigeria na case study ya Nigeria ni Simba, nakumbuka vizuri mwaka 2005, 2004 na 5 mpaka na 6 Enyimba ilikuwa ni timu tishio zaidi, yaani ilichukua ubingwa wa Afrika mara mbili mfululizo, unajua.
Ndio.
Baada ya hapo ikapotea.
Hola.
Kina Vincent Enyeama, Steven Worgu nawakumbuka. Lakini kitu ambacho nakiona sasa hivi utamaduni wa utawala, yani nchi nyingi za Afrika Magharibi umefanyaje? Soka lao limeshuka. Kwa hiyo kwa nini tunaongelea kaskazini? Tunaongelea kaskazini kwa sababu mpira wao ni mkubwa zaidi kuliko kanda zote, kwa sababu uwekezaji wao ni mkubwa, lakini pia wana sifa moja ya kufanyaje, ya kubakiza wachezaji wao bora kutokwenda barani Ulaya ama Asia ama sehemu yoyote ambayo wanaweza kawa wanalipwa pesa ambayo wanahisi ni kubwa zaidi. Ni mara chache sana uone mchezaji ambaye anacheza Morocco, Misri anaenda nje ya nchi. Kwa sababu gani? Kwa sababu pia wanahisi pale ndani ya nchi wana uwezo wa kufanyaje, wana uwezo wa kulipa ile pesa na maisha yakaendelea. Kwa hiyo case study kubwa ni hii. Mazingira ambayo Simba labda walipitia mwaka 2004 na 5, maana yake ilileta changamoto ambayo kiutendaji Simba waliweza kuzidiwa na ilipelekea mazingira ambayo kwamba ukienda mataifa fulani, Nigeria wana tabia ya kukupeleka viwanja kwanza ambavyo viko nje kabisa, lakini pia wao wamevimaster, lakini wakikupeleka una muda mfupi wa kutrain siku moja, unaenda kucheza mechi ambayo kwa namna moja ama nyingine wanaweza wakakubiti. Kwa hiyo kuna mazingira mengi ambayo nje ya uwanja yalikuwa yanasababisha nini timu kupoteza. Kwa mfano pia Al Hilal ya Sudani nayo ilifanya vitu kama hivyo miaka kidogo minne mitano nyuma hapo, kuna scenario moja ilitokea kwamba waliwapa wapinzani wao gari ambalo yani hauwezi kuwatumia, yani katika mazingira ya kawaida, yani magari haya sijui Costa mnapanda hivi ni ngumu sana, lakini waliwaweka alafu wakawapitisha barabara ambayo ni rough road, yani ginji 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 nyingi. Kwa hiyo mwisho wa siku wanafika uwanjani wamechelewa, fatigue, wanapata siku moja ya pili wanaingia uwanjani. Akili huwa inataka sana, lakini mwili huwa unakukataa. Kwa hiyo sasa unakuwa unakinzana akili na mwili. Mtu ambaye anakuangalia anasema yule pale utimamu wake wa mwili hapana, lakini brain yake inataka ifanye kitu fulani.
Dimbani, Dimbani Extra. Extra.